Meru leaders have drummed support for Speaker Justin Muturi to take the deputy presidential post. This is a blow to Kindiki, who for all along has been eyeing the position. Shockingly, even Tharaka Member of Parliament George Murugara seemed to jump ship and supporting the National Assembly Speaker. Whether this will augur well with Ruto's camp is a question for another day.
Hata mimi nilisema wakati huo, Uhuru akimaliza miaka 10, tunapatia Ruto miaka ingine 10 naye ili maneno ya Jubilee yaendelee. Si namna hiyo? Tumepinduka. Si tuko hapo 2022 na hatubishani. Tuunge Rais Uhuru Muigai amalize. Akimaliza, mimi na nitaomba kura Tharaka, nitaomba Meru, nitaomba Embu, Central Kenya, Kenya nzima. Tumuunge Mheshimiwa William Samoei Ruto awe president. Hiyo tumesema na tumekubaliana. Sasa tumeambiwa Muturi yako number 3 na mimi najua hiyo. Rafiki yangu mkubwa, in fact namwalika Tharaka, nimtengenezee hafla mzuri, akuje Tharaka ili hata Watharaka wamuone, washerekee na yeye, waseme asante Mungu. Tutaongea na Profesa Kindiki, tuketi chini. Kwa vile yeye ni kijana, ako na mambo mingi ya kufanya. Ile kiti anataka tutampatia huko Tharaka Nithi. Lakini ingine tuko naye ya Deputy President Central Kenya, tukie endorse JB Muturi, sisi tunaenda mbele. Si namna hiyo? Mnakubali na mimi? Tunaenda mbele. Kwa hivyo JB Muturi, wewe tembelea Central Kenya, kuja Tharaka, enda Buuri. Ukienda Buuri mara mbili kama vile umeambiwa na Central Imenti mara moja, Tharaka kuja mara tatu. Kuja Tharaka mara tatu. Hii maneno tunataka kutengeneza vizuri mpaka ishike moto, na hiyo moto itatupeleka mpaka Ikulu. Kwa hivyo wewe tunakuombea mkuje na William Samoei Ruto, hii maneno tupeleke mbele na Kenya yetu iende mbele. Si tumesema hivyo? Hiyo mambo ingine mmesikia, kuna watu wanasema tusikuje kanisa kutoa pesa. Mimi nakuhakikishia tutakuja kanisa na tutatoa pesa. Ikiwa hutaki, wenda zako. Hata ukisema si tunatangatanga tukitoa pesa makanisani, tutaendelea kutangatanga tutoe pesa. Hiyo tumesema. Number 3, hatuwezi kutoa kupita 100,000 kwa harambee, sijui kwa sababu ya umaskini gani. Yule Mungu anakupea ndiye ananyima mwingine, sivyo? Na yule Mungu anakupea anaweza kukupokonya wewe. Ukiwa you are blessed with a lot, toa kwa kanisa ile uko naye. Mimi niko na kidogo, nitatoa ile kidogo niko naye, na hivyo tutajenga kanisa zuri kama gani? Kama hii, ama tujenge hiyo ofisi ya bishop, hiyo tunaenda kujenga pande ile ingine kama hiyo, si namna hiyo?
Wakati huu ni wakati ambapo tuko na nafasi pia nasi ya kuamua. Ama hamtafanya hivyo? Hamtafanya hivyo? Wakati huu sio wakati wa kila wakati tunashika nguo ya watu. Tukiwa Wameru ni lazima pia nasi tuamue ile. Na ningetaka kusema hivi, Bwana Speaker, na hawa Wameru wanajua kwamba kila wakati ambapo nataka kuongea kule mbunge, unanisaidia sana ili at least sauti yangu ifike. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Na ningetaka kuambia Speaker, wakati umefika sasa, pia nasi wale ambao unaongoza pale, pia nasi tuweze kuongea kwa kauli moja. Ama hamutaki Speaker pia yeye awe pale katika kinyang'anyiro cha 2022? Mnataka ama hamtaki? Wale ambao nataka nione kwa mkono. Wakati huu kwa ile serikali ambayo tutatengeneza 2022, Bwana Speaker, ni wewe utakuwa namba 2 hapo. Tumeangalia experience yako iko juu sana, tumeweza kuona hayo. Na kwa wakati huu ni lazima tuamue, na hiyo ndio njia ambayo tutafuata.
Historia ya nchi hii tangu tuanze kupiga kura ama kujipanga kisiasa, sisi watu wa Embu, Tharaka Nithi, Meru, Kirinyaga, ambao tunaitwa Mount Kenya East, tumesimama imara kuunga marais ambao waliopita kutoka wakati wa Jomo Kenyatta, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru Kenyatta. Sisi tumekuwa hapo pamoja na wao. Kweli ama urongo? Huo ndio ukweli. Na sababu hawa ni mandugu zetu, ni mashemeji. Na nimesikia wabunge wakisema, nataka kusema ili mimi nikiwa mzee wa siasa, because I'm no longer a child. Na mambo mahesabu ya siasa sijawahi kosea na naipiga. Na nataka kukuambia kiongozi, wewe sijakuacha, wewe ni mjeshi wangu, na nasikia tunataka kuunda serikali nyingine. Wewe utakuwa mtu wa defender kali sana wa hii serikali tunatengeneza. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, hujaachwa nje. Ni vile tuko kitchen sasa, tunajaribu kukoroga kufanya mambo hapa, ni unga saa hii, ni mahindi, ni chapati ama namna gani. So you are part of us, na usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo kile nataka kusema ni kwamba vile viongozi wa area hii wamesema, na vile ni lazima tuongee mambo ya kustaafu kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akistaafu, because it's no longer a secret. The constitution does not allow President Uhuru Kenyatta to run in 2022. We won't be naive not to discuss transition politics after 2022. We must panga ourselves, otherwise tutapangwa. Na kwa vile wanaume hapa wameanza kuongea, na washukuru sababu wameanza kuona mbali, and we must give confidence and comfort to our people that this region as a leadership that can think about their welfare. So vile mimi nasema wale ndugu zetu, sababu tumekuwa tukiwaunga mkono, tumekuwa tukiitwa watu wa ngema, tumekuwa tukipiga kura zote pamoja, na sasa kuna mmoja wetu nasikia watu wakisema wanataka pia aingilie hapo. Justin Muturi, let me tell you, tumesikia haya, but before we go there, naomba mimi kazi ya kuwa Kofi Annan. Naomba kazi ya kusema ya kwamba ile naweza kabisa ni Kofi Annan. Nataka kuomba kazi ya kuwa mtu ambaye nitakuwa in charge ya kutafuta pesa ya kusupport candidate ya rais yule tutatoa. Hiyo ndio nataka mimi nipewe. Kazi ya kutafuta kazi ya kuwa Kofi Annan, kazi ya kutafuta pesa. Sababu kiti cha urais kinataka pesa. And because I've invested in forming governments before, pesa mimi naweka pesa kutafuta serikali, including ile ya Uhuru ya 2013, sikuomba pesa, mimi nilipeana. Hii ingine hapa, hii county ya Meru, sikuomba pesa, nilitoa pesa yangu ya kutosha na ikachomwa na mliona ikienda. So I'm used to giving money ya kufanya nini? Kuunda serikali. And because mumesema tuunde serikali, Mheshimiwa, siasa is about numbers, figures don't lie. For us to be strong enough, we must agree to be cohesive. We must sit down kwa nyumba, tujifungie, tuite bishop watuombee mpaka white smoke ipatikane. Sawa sawa? Na kwa sababu nasema hivi ni kwamba we are the same people, we are brothers and sisters, and I would want us to move forward as a united Mount Kenya East. Na tunasema tusonge sababu nini? Sababu Kindiki amekuwa akipenda akitaka hiyo kiti. Ni ndugu yetu. We cannot leave him from this compound ama kwa hii kiwanja. Mheshimiwa Peter Munya ambaye alikuwa gavana hapa amekuwa akitaka kiti. Justin Muturi anataka, mmesikia mkisema, at least hao wengine nimesikia wakisema wanataka kiti. Sasa hii naye pia mwambie aingie. We have three serious sons from this region that want to give a stab kwa hiyo kiti. So why don't you agree, because we are from the same house, tukae chini, tujaribu watu, tukoroge, tukae hawa na wao wengine wote, na wale watu hawana interest ya hiyo kiti kama mimi, kati yao wote tutoe mmoja, tuendelee. Nontu inya muyete teteri ne tatro nthaka cio.
Kazi ile mulinipea, mi naielewa vizuri sana. Na kazi ya senator ndio mimi nataka kufanya.
Kwa sababu Jubilee iliomba kura na tukakubaliana tutafanyia wananchi kazi. Na tukasema miaka yetu tukifanya miaka 10 pekee haitatosha kufanyia wananchi kazi. Tunataka miaka 10 ya Rais Uhuru ikimalizika, hii ya 10 inabakia 3. Tunaomba hiyo ingine inabakia 10 iwe na kiongozi wa Jubilee ambaye ni naibu wa rais wakati huu, naye ni William. William gani? Si rafiki yenu? Si mnataka spika akienda mwambie aliona nyinyi mnamsupport? Na kama bwana spika utapitisha ujumbe wetu kwa makamu wa rais, naibu wa rais Bwana Ruto, umwambie tunamsupport. Na sisi tunasema kama Uhuru akimaliza kipindi yake, kwa sababu yeye ni number 1, si atatoka hapo? Akitoka hapo number 2 atapanda hapo hiyo kiti ya number 1. Basi number 3 naye atoke number 3 apande number. Sio ni yes, manifesto ya Jubilee. Number 1 akitoka number 2 anafanya nini? Na number 2 akiingia hiyo number 2 space hiyo nayo number 3 afanye nini? Baraba kwenda mambo yo itokie njara. Aibuya independent ni ugana yakarika. Ibuya ibugana yakarika no tubwetekagia Murungu. Twauga Muturi nawe ethira namba ii. Ethira namba ii. Umareni bukere bangi nturene cietu. Tubere batue nontu iturategere twona Embu na Meru na Tharaka na Tharaka Nithi na inya na Laikipia. Tutiona bauturikana. Ka tuchworore akui netu, aria inya muntu omba gwita boda boda agakinya. Itugwitikaniria?
Ati hatuwezi changia zaidi ya shilingi 100,000, au ni shetani na maadui wa maendeleo. Si ndio? Sio kila pesa mtu anatoa si ndio? Na mimi tukichangia kanisa, Deputy President akichangia kanisa, Muturi akichangia kanisa, speaker wetu. Sasa uchoyo ni gani? Tutaenda huko, tutafanya safari. Mimi nitatuma Bishop Kirima na Murugara na senator wachukue ndege, wazunguke hiyo area yote hiyo kutoka Siaya kwenda chini mpaka huko kabisa Migori huko chini, waangalie makanisa yao kana namna gani, watuletee report. But I can tell you for a fact, kanisa zetu tuko mbele. Kanisa zetu tuko wapi? Tuko mbele. Na tutatoa pesa zaidi. Na tutaendelea kutoa. Kanisa lili, Archbishop, rafiki wangu. Kwa hivyo, huyu ni mtu mkubwa. Ni mtu gani? Mtu mkubwa. Si ndio? Kwa hiyo, tupatie nafasi. Tuende tuzungumze. Akubali, si ndio? Kwa sababu hatujui kama atakubali. Lakini menya Kimeru kwa mtu mutane atuchoka kwa nyuma. Sasa sawa? Kapo kona taka mbo choka nyuma? Butoko na njambe u? Arungamo, kethira tumwona bwega, mwira arungame. Rungama bakwone. Enejite wariko? Aciaririria ti sawa, sawa, sawa. Muntu mume no gugita atia? No guciariria, lakini jau jo tukuuga jau ja deputy president atumba kwaria wengwa, ibatu itu tukaria. Sawa, sawa. Ibwega mono Akristo, mukuru uju bishop. Bukona.